Kilimanjaro. Baadhi ya wagonjwa wanaolazwa katika hospitali ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro hulazimika kujifunika nguo za nyumbani kutokana na hospitali hiyo kukabiliwa na uhaba wa mashuka. Imeelezwa kuwa mashuka mengi hospitalini hapo ni machakavu, hali ambayo imekuwa ikileta sintofahamu kubwa kwa wagonjwa kukumbwa na magonjwa ya kuambukiza. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Zefania Renatus kutoka kule mkoani Kilimanjaro.
Kaimu mganga mkuu wa wilaya Hai Dr. Benadeta Swai wakati akipokea mashuka 50 yaliyotolewa na mfuko wa taifa wa bima ya afya mkoani Kilimanjaro NHIF amekiri kuwepo kwa uhaba wa mashuka hospitalini hapo.
Wagonjwa walikuwa wanajifunika kwa shida, hasa ukizingatia kuna kipindi cha baridi ambapo mgonjwa anaweza akahitaji shuka moja au mbili, lakini kuna wakati mwingine inabidi hata wakae kitanda kimoja kwa ajili ya kuona kwamba wanaweza kujisitiri.
Baadhi ya akina mama waliozungumza na Star TV ambao wamelazwa katika hospitali hii wameeleza adha wanaoipata kutokana na uhaba wa mashuka ukilinganisha na idadi kubwa ya wagonjwa wanaolazwa hospitalini hapo.
Kweli kubwa kufunikwa shuka hapa tulikuwa tunajifunika kwa shida, lakini sasa hivi nafikiri tutajifunika bila shida yote ile.
Sasa hivi tunaweza kutumia sasa mashuka mawili kwa sababu tushapata mashuka.
Meneja wa mfuko wa bima ya afya mkoani Kilimanjaro Fidel Shauri Tanga wakati akikabidhi mashuka hayo ameeleza dhima ya mfuko huo katika kushirikiana na serikali ili kuboresha sekta ya afya hapa nchini.
Wagonjwa wengi wanalala kwenye vitanda ambavyo kwa njia moja au nyingine havina shuka, lakini shuka zilizopo pia hazitoshelezi za MSD. Kwa hiyo na sisi kama wadau tumeona tuweke nguvu zetu ili angalau mteja wetu wa CHF akija hapa anaona miundombinu imekaa vizuri.
Haya mashuka ambayo tumepewa tunaomba yatumike kama ambavyo ilistahili. Tusije tena tukaona labda haya mashuka yako kwenye nyumba ya mtu binafsi, itakuwa sio na madhumuni ya CHF.
Hospitali ya wilaya Hai bado inakabiliwa na upungufu wa mashuka yapatayo 200 ili kutosheleza mahitaji ya wagonjwa wanaofika kulazwa hospitalini hapo. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.